TAKUKURU mkoa wa Morogoro katika kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, pamoja na mambo mengine, imebaini kuwepo kwa mianya wa upotevu wa mapato katika stendi kuu ya MSAMVU. Zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika stendi ya MSAMVU lilifanyika kwa siku tatu mfululizo kwa masaa 24 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15. Kwa kipindi hicho mapato yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18,083,115. Kwa mchanganuo ufuatao, kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300. Kwa tathmini iliyofanyika katika ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Disemba inaonyesha mapato yaliyokusanywa katika kipindi hicho cha siku tatu, yaani tarehe 12 hadi 15, kwa sababu hapa tutumie siku masaa 24, kwa sababu walikuwa tunafuata ufuatiliaji toka asubuhi saa 11 hadi saa 11 kesho yake. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika inaonekana katika hizo siku za ufuatiliaji mapato yalikuwa katika mwezi, yaani katika kipindi cha siku tatu. Ufuatiliaji huo ulifanyika ulibaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwa huduma zinazotolewa katika stendi kuu ya MSAMVU, ambapo mianya hiyo isipozibwa mapato yatazidi kupotea na kuishia mikononi mwa wajanja wachache. Mianya ya upotevu wa mapato iliyobainika ni pamoja na wakusanyaji mapato kutotoa risiti kwa baadhi ya abiria, kutoa risiti zilizotumika. Hapa nifafanue kidogo kwamba tunapoingia pale stendi tunatupaga zile risiti zetu bila kuchana kufanya nini. Kwa hiyo zile zile zinakuja zinakusanywa zinatolewa tena. Hivyo kutoa risiti zile, kutotoa risiti kwa abiria kwa madai ya ukosekanaji wa change. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna mlolongo pale, sina change, mtu anaacha risiti anaendelea na safari yake. Wakusanyaji ushuru kupewa lola chache za risiti zinazoendana na makisio ya makusanyo ya siku. Katika zile mashine za EFD za post machine kunakuwa na risiti zile lola za sasa zile zina idadi yake ya risiti zinazotoa. Sasa unakuta wanakuwa na lola chache kuliko makadirio ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi inaonekana wanaishiwa risiti. Kwa hiyo mtu unapokuja ndio pale zinapotumika zile risiti ambazo zilikusanywa badala ya kuchanwa zikuchanwa zikakusanywa zikawekwa, ndio zinapoanza kutumika katika muda kama huo.
Hata manispaa imewahi kukusanya zaidi ya milioni 6 huko nyuma kwa miezi kama hiyo. Tumekuwa tukikusanya milioni 6, milioni 5. Ilikuja kushuka tu baada ya kujenga ile stendi nyingine ya Mafiga, ndio ikawa inacheza kwenye milioni 5 na milioni 4. Kusema kuna upotevu nakili kweli, ukusanyaji wetu haujawa vizuri sana, na ndiyo maana sisi kama baraza tumeshawaagiza wataalamu wetu kwamba tuanzishe mfumo wa ukusanyaji kama ulivyo kwenye maeneo mengine kama Mlimani City, ambayo wataalamu wetu tumeshawatoa maelekezo hayo, nafikiri wanayafanyia kazi. Baada ya hapo nadhani tutakuwa na kitu cha kusema, lakini kwa sasa huwezi ukasema unakusanya 100% ya uhakika, kwa sababu watu wale ni binadamu wanaokusanya. Na baada ya kufuatilia sisi wenyewe tumegundua kwamba kuna upotevu wa mapato, ndio maana tumesema angalau tuanzishe hiyo nani ukusanyaji wa kutumia badala ya kutumia watu tutumie mashine. Sasa tukisema hawachukui risiti, hata huko madukani TRA, hata sisi wenyewe tunasisitiza sana watu wachukue risiti, lakini unakuta kuna baadhi ya watu hawachukui risiti. Akishalipa unakuta nakimbia naendelea na shughuli zake. Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini tuendelee kutoa elimu kwa watu ambao wanalipia fedha kwenye shughuli mbalimbali waweze kupewa risiti ili situsaidie sisi kwenye mahesabu yetu. Elimu na nyinyi kama waandishi wa habari tusaidiane hilo, kutoa elimu kwa wananchi kwamba kila jambo analolifanya anapotoa fedha ni vizuri akadai risiti ambayo ni haki yake.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.